Of course Arusha ni home. Yeah, lakini ya Arusha makazi, Bongo makazi, kote yani kote tunaishi. Yeah, man. Mimi kama artist naelewa mashabiki zangu wanavyo react, lakini kama artist nafikiri ma artist wengine pia wanaelewa kwamba tunavyotunga sometime ideas zinakabana. Yeah, ideas zina una uwezo wa kufanya kitu kingine alafu mwingine kumbe aishakifikiria na aishaki, na ninafikiri ni kitu kama hicho kimetokea kwa sababu maneno ni yale yale ambayo tunatumia. So content waga sometimes zinagongana, movie imeshaona kibao, content zimegongana kwamba hawa wameweka kidnap na wameweka kidnap, yani kitu ni kile kile unakuta. Kwa hiyo sasa, ama nitasema kitu, umeona nyimbo ya Central Moni inaitwaje? Inaitwa nyimbo yake aliyotoa My Life. Kuna nyimbo ya My Life ya Dogo Janja, kuna My Life ya TI mbele. So yani waga hizi mambo yani ni maneno ambayo yako daily tunayarudia. So mi naona kama mtu amependa pia, labda kama kuna mtu nimemuinspire, labda hiyo tunaita inspiration, kuna album nzima pale yani. Yeah, na sasa hivi kumwataki msanii kama yule ambaye anatuwakilisha vizuri, nikaona ni kama mtu kama ni ubunifu basi ni wa nyumbani achukue, yani achukue kabisa yani. Kuna album nzima pale kama Harmonize anaona kuna kitu, kama Rayvanny, kama Akiba anaona, yani mtu yote ambaye anaona aenda asikiliza album pale yani mimi niko positive yani. Inspiration unaweza ukapata kwa msanii mkubwa na mdogo. So inspiration wage inatokea sehemu yote. Yes.
Sawa. Umesema pale YouTube kuna ngoma kadhaa wasanii wanaweza wakaenda kuchukua mawazo wakafanyia kazi. Wewe umetoa mlango wa wazi kabisa kwamba yeyote mwenye kuhitaji wazo lolote kutoka kwenye muziki wako anaweza akatumia bila kukuhusisha moja kwa moja.
Of course kama raia wangu anavyo, yeah, yani mtu anaweza kaenda pale kwa wasanii wakubwa, yani yeah, anaweza kaenda akatumia, of course. Yeah. Actually mimi unajua watu wanaweza kaniona kama ni sijui ni underground, lakini mimi sio underground. Mimi nimeanza game long time way back. So Gigy Money nimekutana naye miaka 5 imepita kabla hajaanza kufanya nani. Kabla muziki alikuwa ni video vixen. So ni mtu ambaye namfahamu long time kutoka Arusha, akija na mcheki. Na yeah, watu wengi unajua Arusha ni kama Dar sasa hivi, yani wasanii wanakuja kila weekend. So watu ni kwamba tunafanya connection na watu tunajuana, yeah, kwenye game.
Okay.
Yes.
Umezungumzia wasanii wenzako kutumia ngoma zako ni ruksa, yani wewe umetoa hiyo ruksa. Tunataka tufahamu labda kuna nini ambacho unakipata sasa, kwa sababu mtu anapotumia mali yako yeye labda anaweza akapata kitu.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe inakuingizia nini?
Inaniingizia nini? Bado mimi na muziki wangu. Bado muziki wangu uko pale pale. Yes.
Kuna impact yote ambayo unaipata watu wakitumia ngoma zako?
Yeah, yeah, impact kama hii mmenifuata leo hapa mnaniuliza kwamba nini kwa hivyo yani.
Kuna watu wanasema unatengeneza kiki kupitia miziki yako na watu watumie ngoma zako tu ili wewe kwenda mjini.
Hapana, kwani kiki si inatengenezwa kwenye biti pale Rasta?
Tunazungumza kiki za mjini kwa sababu siku hizi miziki yenu mnafanya bila kiki.
Mimi muziki wangu watu wananijua kabisa sifanyi muziki wa kiki, na watu nafikiri wanaheshimu kwamba muziki wangu ni mzuri na unapendwa. Of course hiyo issue imetokea kipindi hichi cha BT na nini nini.
Au management yake.
Kama msanii huwezi kwenda kama mtu anaenda kuwakilisha nchi au nini, yani kama artist nafikiri unajua kuna haya mambo ya media na kuna artist na artist. So nafikiri kama artist ambaye ananiwakilisha, ambaye ameshanitangulia, ni vizuri umwache afanye kitu ambacho ni mzuri, umwombee vizuri. Yes.
Okay. Sawa, kuna kipindi ulitajwa kwamba kipindi Diamond Platnumz na baadhi ya timu yake kuja Arusha kwa ajili ya kufanya kazi, ulikuwa sehemu ya watu ambao mlikuwa karibu na Diamond.
Yeah.
Kuna ukweli wa story kama hiyo kwamba mliwahi kuwa karibu katika maana ya kusaidiana kwenye mambo mawili matatu Arusha?
Yeah, of course kama nimekuambia ni msanii ambao pia wasanii wengine kupitia wasanii wengine wakija Arusha, unajua wasanii tuna vitu vyetu vingi ambao kitu fulani nitapata wapi au location fulani anajua Davizo, mtu kitu fulani Davizo. So nafikiri ni hicho ambacho of course, yani siwezi kusema kwamba nakutana na artist huyu mtu ajue kwamba nakutana na artist huyu, kwa sababu mwisho wa siku art ambayo tunatengeneza ile sanaa haina mkubwa au mdogo. Kwa hiyo nadhani ni namna ambayo unaheshimu wenzako na namna ambayo mnakutana nao. Yeah, kwa sababu kuna ngoma yangu ambayo recent ambayo ilitoka inaitwa Belly Dance ambayo nimefanya na Jinako. So yeah, yani Yeah, yani Weusi ni watu ambao ni mabrother zangu na wa respect, ni watu ambao tunakutana daily, tunaongelea movement za mziki na vitu kama hivyo.
Okay.
Na hizi rumors ambazo zinasema kwamba Weusi ni wasanii ambao hawasupport wasanii wa Arusha, una prove watu wrong how?
Unajua pale nyumbani mi nitasema mbona hapa Dar es Salaam kila mtu anajua haso ya mwanamuziki alivyo. Sio tu muone mwanamuziki kwenye page au anang'aa lakini umjui kindani. So nadhani hawa wanamuziki ambao pia wanapenda kubebwa, unajua ukishakuwa mtu mzima utaki kumbeba mtu mpaka ajitengeneze na yeye uone kwamba huyu anabebeka. So nadhani kwa sababu watu wamekula haso kwenye ile, kwa hiyo wanataka pia hao watu wanaokuja wasione rahisi. Yaani pia wajitume. Unajua kuna kujituma na kutaka kubebwa kwa mbwa wekwe pale alafu hujapata njia yoyote. Nadhani ni msingi mzuri kwamba wao wanachojaribu kufanya na hawajaelewa wale artist wa nyumbani wengine hawajaelewa. Sio kwamba namtetea mtu hapa, ni kwamba kila mtu ana maisha yake tofauti, au sio? Kila mtu ana maisha yake tofauti. Labda usimuone mtu yuko hivi hapo kamdhani labda ana uwezo wa kukunani, kumbe pia umeona, inabidi uende pale uangalie mzigo kama umeshindwa kubeba wewe mwenyewe. Usimlaumu mwenzako kwamba mimi mzigo wangu kwa nini hajanibebea. Labda wewe unamwona na mzigo mmoja, kumbe na mizigo mitano mgongoni kwake pale. So mimi kama mimi siwezi kumjaji mtu kwa sababu hata mimi bado ninapitia vile vitu na bado najifunza na naendelea.
Okay. Sawa, Nikki wa Pili ni kati ya wasanii ambao kutokea Arusha ambao wamefanikiwa pakubwa kiasi cha kuweza kutazamwa na nyadhifa za juu za uongozi, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia alimteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe.
Yep. Yes.
Hiyo ni moja ya achievement kwa muziki wa wasanii kutoka Arusha.
Yep.
Binafsi kama msanii, una lipi la kuzungumza kwa hatua hiyo ya msanii mwenzenu Nikki wa Pili?
Kwanza big up Nikki wa Pili. Hii ni kitu kikubwa, ni inspiration ambayo anatuonyesha kwamba unachopanda na unachovuna, kwamba kuanzia day one Nikki ni mtu wa kuinspire, ni mtu ni wa maneno, ni mtu ambaye ni wa generation ambayo inakuja, au sio? Nadhani pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kuangalia hili na kuinspire vijana wengine haswa kwenye mziki kwamba mziki inaweza ikatokea kuwa pia mheshimiwa wa nchi, au ni mziki ni ajira, na zaidi ya ajira ni mziki. Unaweza kuwa kiongozi kwenye mziki, unaweza ukawa wewe ni boss umeajiri watu na vitu vingine sana. Yeah, kwa hiyo yeah, hivyo tu. Yes.
Sawa, la mwisho kabisa kwenda kwa mashabiki ambao wanaweza kuwa wanatamani sana kukufahamu zaidi na kufuatilia kazi zako, ili pengine kama kuna kinachokuja hivi karibuni watu wakae tayari kwa mlo huu ambao umeuandaa kwa ajili yao.
Yeah. Yeah. Yeah, nadhani watu wakae mkao wa kula wiki tunadondosha video ya na audio, niko na BMB Mapunch ya kitu kipya, watu wakae mkao wa kula.
Yes, tumeona pia una album eh?
Yeah, album ipo, album imetoka mwaka jana. Actually hiyo Kamata iko kwenye album ambayo ilitoka mwaka jana miezi 9 iliyopita, nikaja nikaishoot miezi 4 iliyopita nikaiachia video. So lakini kuna nyimbo nyingi pale kwenye album yangu inaitwa Lord of Mercy, kuna Masanja, Yumo Jinako, wamo Jambo Squad, ya wako wasanii wengi wengi wapa Patize.
Inapatikana vipi hiyo album?
Haiko mtandaoni, kwenye social media zote, platform zote inapatikana.
Shukrani sana bro.
Yeah, blessed.
Pamoja.